Ni mfanyabiashara wa soko la Kawe. Kiukweli mimi nimepigiwa simu saa 6 kama dakika 12 kwamba bwana, soko letu la Kawe moto umewaka. Nikabidi nitoke kule, nikabidi nichukue bodaboda kwa sababu uwezo wa kupanda daladala kwa muda huo ni issue. Nilipokuja eneo la tukio nimekuta moto umetapakaa eneo kubwa sana. Zimamoto nimewakuta, lakini inavyoonekana walishindwa kuudhibiti ule moto kutokana na jinsi ulivyokuwa mkubwa. Kiukweli kwa 90% hakuna mtu ambaye ameokoa vitu. Yaani kiujumla vitu vimeungua. Watu wamepata hasara kubwa sana, nikiwepo pamoja na mimi.
Ndugu zangu
Ila huwezi kuzungumzia kiwango kwa sababu huwezi kujua mtu amepata kiwango gani cha hasara.
wafanyabiashara wa Kawe
Ila kwa upande wangu mimi nimeumia.
la Kawe,
Nimeumia kiukweli. Tunataka tu huruma ya mama aweze kuja kutupa neno la faraja wafanyabiashara na kutuwezesha ili tuendelee kufanya biashara kama kawaida.
kwanza niwape sana kwa tukio hili la moto lililotokea jana ambao kabisa biashara zetu.
Hiyo ndio ninalowaomba wakuu wetu wa nchi.
Wewe kufanikiwa kuokoa kitu kimoja, hata kimoja?
Na nianze pia kushukuru sana wenzetu ambao wa jeshi la polisi,
Mimi katika kitu ambacho niliokoa, nimeokoa ni kitu kimoja tu ambaye ni bajaji.
zimamoto
Bajaji yako ilikuwa ina Wewe unafanya biashara gani?
Bajaji yangu ilikuwepo hapa. Ndio kitu ambacho nilikiokoa. Mimi nafanya biashara ya mchele sokoni. Nauza kwa jumla na rejareja. Kwa hiyo hivyo vitu vyote vimeungua, vyote vimeungua, vyote.
na baadhi yenu ya wafanyabiashara jana mlifanya kazi kubwa sana ya kushirikiana na jeshi la zimamoto na uokoaji kuhakikisha
Mchele, maharage, sukari, unga, hivyo vyote vimeungua vyote. Sijapata hata kimoja. Inaweza ikafika zaidi ya milioni 10 na kitu. Na tunajua Watanzania wengi tulivyo, wengi tuna mikopo.
tunaokoa mali za wafanyabiashara wenzetu.
Huo ni ukweli. Maana tusiseme tunadanganyana, huo ni ukweli.
Na tunashukuru kwamba
Wengi tuna mikopo. Kwa hiyo ile mikopo kwa sasa sijui tunailipaje. Na ndio maana nilikuwa naomba viongozi wetu wa nchi watupe maneno ya faraja. Tujue jinsi gani na sisi tunaweza tukarejesha amana za watu na maisha yakawa yanaendelea. Lakini kwa hapa tulipofikia hatujui tutafanyaje.
tukio hili la moto pia.
Tumejitahidi kuokoa. Kuna baadhi ya vitu tulisimamia, lakini sasa ndo mtu amefungua duka lake, anachukua vitu, anajitahidi kwenda kuvihamisha, huku duka liko wazi, wanaingia watu wasiojulikana. Kwa hiyo tulikuwa tuna mtikisiko kwa sababu kulikuwa kuna umma mkubwa sana wa ghafla. Ila nashukuru kwa kweli viongozi wangu wa ulinzi na usalama walikuwa wengi, wakawe, wakaja wa Oysterbay, pia mkuu wa wilaya alikuwepo, tulipambana naye mwanzo mwisho. Tulikuwa na mkurugenzi, viongozi wote wa ulinzi na usalama tulikuwa nao. Kwa kweli tunawashukuru, wametusaidia, wametupa moyo. Tumeona kweli tunapopata matatizo tunashirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo napenda tu kutoa pole zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu hili ni taifa letu sote na ni taifa lake. Wanapopata majanga watu zaidi ya 500, kwa kweli jambo la kusikitisha. Na pia nimpe pole mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa soko kwa haya yote yaliyotokea. Nawashukuru.
Zangu Wanakawe, baada ya kuunguliwa kwa soko hili ambalo limekuwa ndio chanzo cha chakula kwa familia zetu nyingi. Pokeeni pole hizi na salamu hizi kutoka kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa mikono miwili na mioyo mikunjufu. Jingine la muhimu sana, nimeona hapa, nimetembelea, nimeona namna majanga makubwa yalivyofanyika. Nimeona moto namna ambavyo umeleta madhara makubwa. Hapa nimeona kuna wafanyabiashara, naambiwa wapo zaidi ya wafanyabiashara karibu 1000 wana hapa, ndio au sio? Kiongozi wa wafanyabiashara wa Kawe yuko wapi? Wako wangapi wafanyabiashara hapa kwa data zako? Wako 1000. Hapa naambiwa kuna iwe kweli kweli na iwe sahihi. Tatizo la masoko yetu haya hayana data. Ikifika muda kuanza kutafuta data hapa, data mkoa. Kwa sababu ya udharura huo, kwanza wafanyabiashara katika soko hili wahamishiwe mara moja katika lile eneo lililoko pale la National Housing. Wakienda pale, kwa sababu kila mmoja anasema hapa ni pa kwangu.
Ifike wakati hii kila mmoja ageukie huko aone hili ni soko lililoko Kariakoo. Tungefanyaje? Tungefanyaje? Sasa kwa kuwa sasa hivi pamekwisha haribika, lazima tupajenge ili hatuwezi tena kuruhusu. Tukiruhusu kila mmoja jenge hapa, yupo mwingine atajenga kimedondokea kushoto, mwingine kulia, mwingine kina kitambi, mwingine kina kipara. Haiwezekani. Ni waruhusu mwanze kujenga hapa, mtasema mkuu wa mkoa hajawaonea huruma wafanyabiashara, wamepata majanga bado wanajenga kwa mitaji yao. Sasa serikali na hela itajenga hapa. Mmenielewa mpaka hapo jamani? Soko tulishakosea huko nyuma. Hizi hela kwa sababu ya huu utaratibu ambao tuliuchukua.